Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Happy Jamhuri Day. Karibu tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Bila shaka kuna mengi tuliyokuandalia. Nipe nikupe na Munene. Kama unataka kushiriki kama kawaida, kuna hiyo nambari tunayokupa kwenye runinga yako. Piga simu, sema nataka kushiriki nipe nikupe, na tutakupatia fursa hiyo. Na bila shaka hatuwezi kukosa shairi la Bakari. Na siku hii ya Jamhuri anataka viongozi wasikize wa Kenya. Hayo yote ni ya baadaye, kwanza tupate yaliyo.
It is time to step up from the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and taking Kenya to a first world economy.
Rais Ruto afafanua mipango yake ya kuinua uchumi wa taifa kufikia hadhi ya mataifa yaliyostawi ulimwenguni. Machozi ya kuwapoteza vijana wao waliokuwa wakipigania haki kwenye maandamano yatia doa sherehe za Jamhuri.
Hii system hatujapata vizuri, hata mimi mwenyewe naeleza sijapata vizuri.
Inaonekana kuwa kuna changamoto kali zaidi kwa sababu wazazi hawajielewi wala hawajui.
Sitofahamu, wazazi wakichanganyikiwa kuhusu matokeo ya mtihani wa gredi ya 9 na hatma yao kwa uteuzi wa sekondari ya juu. Na kwenye longalonga hii leo tunauliza, bazazi ni mtu wa aina gani?
Ni mtu jasiri,
anachukua majukumu ya mzazi,
kitu ambaye haieleweki.
Ni pasa and then si hali ya kukataa.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Liz Otieno. Rais William Ruto amesisitizia azma yake ya kuhakikisha Kenya imejiunga na safu ya mataifa yaliyostawi zaidi duniani, akitoa ahadi kochokocho ambazo wanasema zitaanza kutekelezwa kuanzia wiki ijayo kwenye maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri. Rais Ruto aliwarai wa Kenya kuendeleza amani ili kufanikisha ruwaza hiyo. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, Rais alisema muda umewadia wa kuzamia mpango huo wa kujitegemea kiuchumi.
Kenya,
Shamra shamra za miaka 62 za Jamhuri zilitoa nafasi kwa Rais Ruto kuendelea kuhubiri injili ya kuiondoa Kenya kutoka kwenye mataifa maskini hadi kwenye hadhi ya mataifa tajiri duniani kama vile Singapore na Hong Kong. Rais Ruto akifafanua mihimili mitatu ya mpango huo ikiwa ni pamoja na kuimarisha uchukuzi, kuboresha kilimo kupitia unyunyizaji na kukwamua sekta ya kawi.
In February 2026, just in 3 months from now, we will begin extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and Malaba.
Rais akisema ruwaza yake itawezeshwa kwa uzalendo wa Wakenya na amani.
These three enablers, strategic human capital, peace, stability and security, and national interest and integrity, are not optional ideals.
We will push under your leadership for a country where all its citizens do not just enjoy the freedom of expression and the freedom of the media, but they also enjoy freedom from hunger.
Rais Ruto akianzisha kauli mbiu mpya kutoka kwa kibwagizo cha bottom up hadi ndoto ya first world inayolenga kukomboa uchumi wa taifa.
It is time to step up from the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and taking Kenya to a first world economy.
Kulingana na Rais Ruto, mpango huo wa kubadilisha Kenya utagharimu takriban shilingi trilioni 5 na kutekelezwa katika miaka 10 ijayo. Kwa mara nyingine tena, Rais William Ruto amewarai wa Kenya kumuunga mkono kwenye azma yake ya kubadilisha sura na taswira ya Kenya, huku akisema safari ya kuelekea katika viwango hivyo imechelewa na kuwa Wakenya wote lazima waungane mkono kuweza kuafikia azma hiyo.
Emmanuel Toro, runinga ya Citizen kutoka katika uga wa Nyayo, Nairobi.
Naam, uwanja mpya wa Talanta ambao bado unajengwa hapa jijini Nairobi utabadilishwa jina na kuitwa Uwanja wa Kimataifa wa Raila Amolo Odinga utakapokamilika mwezi Machi mwaka ujao. Rais William Ruto aliidhinisha uwanja huo kubadilishwa jina kama heshima kwa hayati Raila Odinga na mojawapo ya hatua za kutambua mchango wake katika kupigania haki za raia na demokrasia ya taifa. Seth Olale anaarifu zaidi.
Huu ndio uwanja wa Talanta utakaokuwa na uwezo wa kuwahifadhi watu 60,000. Uwanja huo wa aina yake utakaokamilika mwezi Machi mwaka ujao ulizua gumzo kwenye maadhimisho ya mwaka huu ya Jamhuri Day. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akizua hoja ya kuupa uwanja wa Talanta hadhi zaidi kwa kuubadilisha jina na libatiza Raila Odinga International Stadium kama ishara ya kutambua mchango wa hayati Raila Amolo Odinga, shujaa aliyejinyima sana na kupigania maslahi ya Mkenya wa kawaida.
Uwanja huo uite Raila Odinga International Stadium ili kumkumbuka baba wetu ambaye alituacha.
Ni pendekezo lililopokewa kwa vifijo, nderemo na msisimko mkubwa na halaiki iliyohudhuria sherehe za Jamhuri katika uwanja wa Nyayo. Naye Rais William Ruto aliposimama kulihutubia taifa, alianza kwa kuwarai wananchi kutoa heshima zao kwa hayati Raila Odinga.
Tafadhali nawaomba tusimame kwa dakika moja kwa heshima ya kiongozi wetu.
Na kisha alitia kibwagizo rai za kugeuza jina la uwanja huo kwa kutafuta uungwaji mkono wa wananchi.
Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo.
Tangazo hilo lilipokewa kwa shangwe na Wakenya. Katika uwanja huu wa Nyayo, Wakenya walimiminika tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka huu kuhudhuria ibada maalum ya hayati Raila Amolo Odinga, na ni papa hapa ndipo Rais William Ruto ametangaza kwamba uwanja wa Talanta utageuzwa na kuitwa uwanja wa Raila Amolo Odinga. Seth Olale, runinga ya Citizen katika uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi.
Naam, huku maadhimisho hayo yakiendelea katika uwanja wa Nyayo, waathiriwa na familia za waliofariki au kujeruhiwa kwenye maandamano ya Gen Z hawakuwa na sababu ya kusherehekea sikukuu ya Jamhuri hii leo. Waathiriwa hao walijumuika kuelezea masononeko na mahangaiko ambayo wanazidi kupitia huku serikali ikikosa kuwajibikia dhulma. Na kama anavyoarifu Ben Kirui, familia hizo zinalilia haki na fidia.
Jamhuri. Sikukuu ya Jamhuri kwa familia za waliofariki au kujeruhiwa kwenye maandamano ya Gen Z iliwaleta pamoja wanaharakati wa haki za binadamu ambao walishinikiza uwajibikaji na fidia kwa waathiriwa.
While other Kenyans gather in festivity, we gather in grief. Our children were maimed, tortured, disappeared and killed while bravely advancing the very ideals upon which this day was founded.
Hakuna mali ya IPOA ametusaidia. Tunazika mandugu zetu, tunazika masista zetu, tunazika makoli zetu, baba zetu, kaka zetu, ndugu wadogo wetu. Hakuna mali wasio ametusaidia.
Phoebe Akumu Maina, mamake Kelvin Odhiambo, na Caroline Mutisia, mamake Erikson Chalo Mutisia, wanasema pengo lililoachwa na watoto wao ni jeraha linalozidi kuvuja.
Kukula ni shida, presha imenishika na sikukuwa nayo. In fact ni shida sana kwangu, ni shida, hata natamani tu nikufe.
Sasa ni 1 year na nusu tangu aange. Eric namuonanga kila siku, juu unajua nimeshika simu yake. Namuonanga kila siku. Na silalangi bila kuona video zake mimi venye alikuwa ana dance. Nilikwambia Eric alikuwa anapenda kudance na ndugu yake. Kwa hivyo nikiwaangalia tu nasema Eric angekuwa tu hai.
Waliojeruhiwa wanakabiliana na changamoto za kila siku. Dennis Kamau Wachira ambaye alipoteza mguu baada ya kupigwa risasi anasema imekuwa vigumu kujijenga upya kimaisha.
Kutoka nilose mguu sijakuwa nikienda hustle venye nilikuwa naenda, kwa sababu si ni watu wa jua kali, and then kazi inakuanga tu kubahatisha, and then sasa unaona sasa uko na mguu moja hadi unaenda kwa mtu kumuomba kazi and then anakuambia like manze haiwezi.
Waathiriwa na familia zao wanasema wataendelea kushinikiza haki.
Hata kama justice haiwezi patikana, ng'ang'aneni wale kina Khalid, ng'ang'aneni, at least roho itulie.
Juhudi zao za kutafuta fidia zilipata pigo baada ya mahakama kuu kusitisha mpango wa serikali kwa kuharamisha jopo lililoteuliwa na rais na kupendekeza fidia iendeshwe na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu. Kwa waathiriwa wa maandamano na familia zao, sherehe za Jamhuri Day mwaka huu hazina maana yoyote. Miezi kadhaa baada ya machafuko, bado wanasubiri haki na fidia, mchakato ambao umesitishwa baada ya mahakama kusimamisha mpango wa fidia. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mkanganyiko mkubwa umejitokeza miongoni mwa wazazi na wanafunzi baada ya kupokea matokeo ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kwanza wa kitaifa wa gredi ya 9 KJSEA. Wazazi walifurika shule mbalimbali siku moja baada ya matokeo ya mtihani huo kutafuta ufafanuzi kuhusu matokeo ya watoto wao. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, matokeo hayo ambayo ni tofauti kabisa ya mfumo wa awali yamezua tumbo joto kuhusu uteuzi wa wanafunzi katika shule za sekondari ya juu.
Kwa kawaida siku kama ya leo huwa ya kusherehekea Jamhuri Day kwa familia nyingi, ila kwa wazazi ambao wana wao walipokea matokeo ya mtihani wa gredi ya 9 KJSEA hapo jana, sherehe hizo zimegubikwa na kiza cha matokeo ambayo yanaonekana kuwakanganya wengi. Katika shule hii ya msingi ya umma ya Kari mjini Kisii, wazazi walifurika hapa kutafuta ufafanuzi kuhusu matokeo hayo ambayo ndiyo ya kwanza ya aina yake chini ya mfumo wa CBE. Ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hii ilikuwa na shughuli chungu nzima, wazazi na wana wao wakitaka kufahamishwa maana ya alama zilizonakiliwa ambazo ni tofauti kabisa na ilivyokuwa kwenye mfumo wa 844.
Hata mimi mwenyewe nilio nachie naeleza sijapata vizuri. Sasa vile tuko na walimu hapa watatuelezea hiyo, utajua vizuri hiyo inamaliza nini.
Kwenye matokeo haya ambapo mwanafunzi anaonekana kupata alama ya EE1, EE2, mzazi wa mwanafunzi huyu haelewi atatafsiri vipi licha ya alama hiyo kuwa ya juu zaidi.
So the other concern they are having is like, what are they going to use? What parameter will be used to place their kids in senior school? Because we have the STEM pathway, the social science pathway, and the arts and sports pathway.
Wengi wakitarajia kuona alama ya A au B kwa waliopita zaidi kama ilivyokuwa awali. Katika kaunti ya Machakos, Charles Barasa na Lilian Nyambu pia ni wazazi ambao wako gizani kufuatia matokeo ya mwanao.
Kweli niliangalia matokeo ya mtoto nikaona EE na imekuwa terminologies ambazo inatukanganisha kidogo kwa vile sisi tulikuwa tumezoea points. Lakini sasa tunaomba serikali iweze kuelimisha wazazi ili waweze kuelewa kwa undani zaidi.
Mkanganyiko huo umetokana na tofauti kati ya mfumo wa matokeo ya awali na wa sasa.
The reporting of performance of KJSEA has thus been done from 0.1 to 0.8, where 0.8 is the best at exceeding expectation 1 and 0.1 is the least at below expectation 2.
Alama hizo ndizo zinajumulishwa na kubaini mwanafunzi atachukua mkondo upi kwenye sekondari ya juu kama vile mkondo wa sayansi, sayansi ya jamii au sanaa na sayansi ya michezo kulingana na mkondo aliyopata alama za juu zaidi na aliyochagua kufuata. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya elimu, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo.
Karibu tuingie viwanjani. Timu ya Bandari Youth imemaliza katika nafasi ya tatu kwenye mchuano wa Rashid Abdallah Super Cup baada ya kuilaza Nasti Milan kwa matuta 4-1. Kwenye mechi iliyochezwa uwanjani wa kaunti ya Kwale, Milan walitangulia kupitia kwa Said Mojasho dakika ya 6, ila Erisat Urute akawasawazishia Bandari kupitia matuta. Bandari wamezawadiwa shilingi 750,000. Shabiki.com imekuwa mdhamini mkuu wa mashindano hayo.
Haikuwa rahisi, Mungu alipanga majibu yake, tukafunga semifinals na pia mshindi wa tatu pia ilikuwa na penalty. Namshukuru Mungu sana nimeshika penalty mbili. Hivyo tunaweza kusema tu Allah ndio mpaji kila kitu.
Timu zimeonyesha weledi, vijana wameonyesha kwamba wana mazoezi, uwezo wanao, wanahitaji tu support na watafika mbali zaidi. Ni kusubiri tuangalie Jumapili itakuwaje kati ya Azam United kutoka Shimoni dhidi ya Lazium kutoka Matuga sehemu za Kigato. Tuangalie ni nani ambaye ataweza kuchukua shilingi 250,000. Watu wote tukutane Kwale Stadium. Shabiki anasubiriwa na shabiki. Shabiki amejipanga, anachotaka ni shabiki afike, afurahie na ajue nini maana ya shabiki unapokuwa na shabiki.
Bazazi ni mtu aina gani?
Bazazi
mtu ambaye amepagawa.
Bazazi ni shujaa.
Bazazi ni mtu maybe anajituma maybe kimaisha.
Ni mwanaume yule mzee.
Bazazi ni mtu mwenye hajielewi, ako na wasiwasi,
ambaye anapenda uongo.
Ni mtu jasiri,
anachukua majukumu ya mzazi kupea watoto waliofiwa na wazazi wake
au wazazi.
Muhenga ama
wazazi wa kitambo, kitu ambaye haieleweki
ni pasa and then si hali ya kukataa,
ni ile tu lugha imebadilika.
Kuuliza tu umefanya hivyo, unasema si sijafanya.
Wanatumia sieng, labda wakachenji kwe basasi,
labda mwenye endesha tuktuk hivi.
Hiyo imekuwa ngumu.
Ama muuzaji.
Ni mtu mlaghai,
mtu ajielewi,
ni mtu mwenye tabia mbaya,
mlaghai,
mtu ambaye anabahatisha.
Kwa Kiingereza ni conman.
Waliosaa watu wetu
ni wazazi.
Hapana.
Yule ambaye amesema
ulifanya si ndio ubasasi.
Bazazi ni nini mnene?
Ubazazi maana mbili haraka haraka. Kwanza kitendo cha uchuuzi, mtu ambaye anachuuza chuuza vitu kwa kutembeza kama umachinga. Bakari anapenda sana hilo jina. Lakini pia maana nyingine ya bazazi, na ndiye anafanya ubazazi, ni conman. Na Kenya sana wanajulikana hasa kwenye masuala ya hela na ardhi.
Na dhahabu.
Oh, hata hiyo sasa hiyo ni mpya. Bakari sasa hiyo
Lakini pia Mnene ametaja kitu akasema machinga. Machinga ni wale watu wanaouza vitu rejareja barabarani. Lakini imetokana na jina matching guy. The matching guy, machinga.
Hiyo.
Ndio.
Alafu sasa kuna haya maneno mawili. Hatua na hatua.
Aha. Hatua ni kitu cha kuogopesha, kitu cha kuogofya, kitu cha kushtua, kitu cha kushangaza. Ndio maana mtu akwambia, we, taarifa ulionipa imeniatua moyo. Yaani imeniogopesha sana. Lakini hatua ni sehemu baina ya wayo wa mguu mmoja na wayo wa mguu mwingine. Ile nafasi katikati baina ya mguu mmoja na mwingine ndio inaitwa hatua, na kadhalika. Ni maamuzi unayofanya baada ya tafakuri nyingi sana. Kwa mfano, umeamua kwamba hii holiday unakwenda wewe na familia yako Afrika Kusini. Kwa hivyo hiyo ndio hatua ulioamua ya mwezi huu wa Disemba.
Hapo hapo Bakari anapozungumzia, kwa sababu unasikia utachukuliwa hatua, utaratibu wa serikali. Na kwa hiyo hatua hasa kwenye masuala ya kifo, mtu akiugua sana kisha afe hata kuhatua, lakini ametoka tu ajali ama kifo cha ghafla kinakuatua wewe. Ama pia siku moja Mashirima amebarikiwa mpata mlonjo. Rafiki mrefu futi 7. Mnavuka naye barabara. Yeye akipiga hatua, wewe inabidi ukimbie akiwa amekushika mkono, kwa sababu hatua zake kubwa.
Lakini pia tunapiga hatua kusukua taifa la kustawi.
Bas.
Mungu atusaidie.
Twaenda mbele. Haturudi nyuma.
Haya. Hebu tuingie kwenye nipe nikupe. Tuko naye Gideon kutoka Mombasa. Gideon, hujambo?
Jambo.
Karibu kwenye Longa Longa, Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana leo.
Asante.
Gideon.
Leo umesikia rais kwenye hotuba yake amesema tunapanga mambo mengi, sio? Leo mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na ngange ngingo ngu, kama kupanga,
Kupangua.
Ngange ngingo ngu. Tukitaka kufanya kitu hela tunazitenga.
Mganga.
Sasa ushafika. Ukipanda unavuna lenge.
Na mimi huwa napenda kulenga vindele.
Na unaambiwa tafadhali usivute bangi. Hatua zisipochukuliwa patakuwa na songo mbwingo.
Na mimi napenda kupanda mti wa mchungwa.
Labda angesema mboga za mchunga.
Za mchunga. Ili kazi ziwe nyingi.
We, hapo penye umenifikisha.
Nasikia uchungu. Very good.
Asante sana.
Asante Gideon.
Asante sana Gideon kutoka Mombasa kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Bakari, uwanjani wako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu la leo nawauliza viongozi wa Kenya, mbona hamtusikizi? Linakwenda kama mtakavyosikia. Nawaomba viongozi mje hapa tuongee, tulonge kama wajuzi na sisi mtusikie, mambo tuyaweke wazi, watu wajielezee. Mbona hamtusikizi Wakenya tunavyosema? Mwajitia mkobizi eti hamtusikii, mnajifanya machizi, tusikizeni nani? Wakenya wachapa kazi wala tuna urui, mbona hamtusikizi Wakenya tunavyosema? Viongozi twawasihi, sikio toeni nta, tena tuna wanasi, kiburi kitawang'ata. Bora muwache kebei na chaguzi zenye tata, mbona hamtusikizi Wakenya tunavyosema? Wengine wenu ni wezi, majangili, mafisadi, badala kufanya kazi mwapanga kujifaidi. Heri mkomeshe wizi kuliko kuiba kodi. Mbona hamtusikizi Wakenya tunavyosema? Wakenya wanalalama, pesa zimetokomea, na miji wanaihama, shambani waelekea, kila kitu kimekwama, mambo yamewalemea. Mbona hamtusikizi Wakenya tunavyosema? Mbona hamtusikizi Wakenya tunavyosema?
Kwa heri mtazamaji.